Na kupitia pale niliona pia Diamond Platnumz amesema ya kwamba kama vipi ianzishwe harambee ya kuwachangia na mitikasi kama hizo ili zifanyike na nyinyi mwende mkaweke record pale.
Yes. Yes. Yes, record, yeah.
Nataka nifahamu kutoka kwenu, comment nyingi za wadau pale chini nimekuwa nikiona wanasema kwamba sasa hawa jamaa wameshinda milioni 600, tuwachangie vipi sasa yani?
Inakuwaje?
Kusema kweli, nafikiri yeye ni kama elimu, elimu haina mwisho. Kwa hiyo sisi Ramadhani Brother, ukisema mfano kama walivyotangulia kusema kwamba wameshashinda, kwa hiyo tuwachangie, hakuna, hawapaswi kuchangiwa, au si ndio maana yao nafikiri kwamba hela walizozipata ni zinatosha.
Mm.
Hapana, sisi ni watu ambao tuna ndoto kubwa zaidi ya hii.
Mm.
Huu ni mwanzo tu. Kwa hiyo sisi Ramadhani Brother tuna ndoto kubwa na tunahitaji kufika mbali, kuitangaza nchi yetu kwa mapana na marefu na kuweza kuheshimisha nchi yetu zaidi kwa kupitia talenti ambayo sisi tunayo. Kwa hivyo Ramadhani Brother, nafikiri tangia tulivyoanza siku za nyuma, kuna mambo mengi ambayo sisi tumeyapitia, changamoto nyingi, lakini hizi hawakuziona na hawazijui.
Mm. Oh yeah.
Kweli.
Sisi tunajua tumepitia haso nyingi sana.
Mm.
Umeona, na sisi hatuna professional nyingine isipokuwa ni hii.
Mm.
Hii ndio kazi yetu sisi.
Si ndio?
Tumejikita 100% kwenye talent ya acrobatic. Kwa hiyo kuna mambo mengi tumeyapitia, challenge nyingi, cost nyingi, kama mlivyotangulia kuona America Got Talent sio sehemu ambayo sisi ya kwanza ndio tuliwahi kwenda.
Yeah, for sure.
Tulienda sehemu nyingi, kuna France, Spain, Slovakia, Australia na Italy, German.
That's right, yeah.
Kwa hivyo hizi sehemu zote huwezi ukaenda, tunafikiri mnafahamu kuna masuala ya cost flight, kuna hoteli na vile vile pia kuna cost ambazo sasa sisi maandalizi ya kuweza kufanya vizuri katika hayo mashindano.
Mm. Yeah.
All this is ni cost, ni gharama.
Yeah.
Pia kuna na sisi pia ni watu ambao tuna familia nyumbani, wazazi wanatutegemea, ndugu jamaa na watu wetu wa karibu ambao wamekuwa wakitusupport zaidi wanatutegemea. Kwa hiyo na sisi tuna mchango mkubwa sana juu yao.
Yeah.
Kwa hivyo ili sisi tuende mbali zaidi, bado tunahitaji msaada.
Mm.
Tunahitaji msaada ili tuweze kufika
Okay.
Naweza nikaongezea
mbali.
Ni msaada gani ambao nyinyi sasa hivi mnauhitaji? Ni kweli mmeungana na kauli ya Diamond kusema kwamba ifanyike harambee ili mchangiwe, au nyinyi mlikuwa mna idea ipi ambayo mlitaka Watanzania wawafanyie pia kwa ajili ya kuungana na nyinyi kutimiza kile ambacho mmepanga?
Kusema kweli, kwanza kabisa ni big up sana kwa blaza yetu, Blaza Diamond. Nafikiri mara ya kwanza tulikutana naye hapo
Mm.
5G maeneo ya
5G pale Mbezi Beach nafikiri.
kwenye kidaraja pale unainuka maeneo
Yeah.
Mm.
ya Lugalo pale.
Maeneo ya Lugalo pale.
Ah, okay.
Yake pale kulikuwa na
Yeah. Tulikutana naye hapo Diamond Platnumz.
Mm.
Kusema kweli ni huyu, hapana.
Ni hiyo vijuzi mlivyorudi au zamani za kale?
Before.
Kabla tujaenda katika competition. Na ndo ilikuwa ndo siku za mwisho ambazo tunamaliza mazoezi yetu ili kuelekea kwenye mashindano.
Okay. Mm.
Tulikutana na Diamond pale, tukashare naye story mbili tatu, na pia ameonyesha moyo wa kutusupport na moyo wa kuwa na sisi kama vijana wenzake ambao tuna ndoto za kuweza kufanikiwa kufika mbali kwa kutumia talent.
Yeah.
Kwa hiyo kwanza kabisa nipende kumshukuru Diamond Platnumz, ni mtu ambaye amekuwa mwenye mchango mkubwa na kuweza kuifahamisha jamii kwa ujumla kama hivi hawa vijana wanahitaji support. Kwa hiyo sisi tunahitaji support kama alivyosema, sio tu kwamba ndo kile tulichokifanya au kilichotokea ndo mwisho, hapana.
Mm.
Bado tuna safari ndefu. Mfano kama Ramadhani Brother tumeweza kushinda mashindano ya dunia ya America Got Talent Fantasy League.
Mm.
Pia tuna mwezi wa 9 Septemba tunatakiwa twende katika Champions, sababu America Got Talent wana show yao pia inaitwa Champion of the Champion.
Mm. Yeah.
Yaani pale wanashiriki ni washindi tu,
Mabingwa. Mm.
Mabingwa au?
mabingwa. Kwa hiyo hawa mabingwa wanapambanishwa tena.
Bwana bwana.
Mabingwa tupo wakutana.
Mabingwa.
Nimeona kwenye ile fedha mloshinda ile milioni 639, taarifa nasikia kule Marekani wamekata asilimia 37 ambazo ni kama milioni 236 hivi. Kwa kwenye ile milioni 600 ni kama mmebakiwa na 400 fulani iko pale, lakini pia naambiwa pia kuna mambo ya kodi
Yes.
Kodi na nini?
kulipia pia,
Yeah.
Kweli.
mkichukua maokoto mje nayo Bongo. Mmeshazungumza na wakubwa kujua wanaweza kuwasaidieje, kwa sababu kama hivyo kwenye milioni 600 tayari kuna 200 ambazo zimeshachukuliwa kule. Manake kwenye mambo haya pia inabidi mzungumze. Maana nilikuwa naona pale kwenye page baada ya kusemekana vile watu wakawa wanasema TRA wanawaangalia tu nao wanataka chao na vitu kama hizo. Stories zimekuwa mingi sana. Hadi sasa hivi kipi ambacho mmekifanya ili tuwe muweze kuhakikisha kwamba fedha yenu mnaipata ili muweze kuendelea na vitu vyenu, kwa sababu kama sasa hivi wanasema mna mambo ya kambi nini, huenda ingesaidia kusaidia saidia zile ambazo pia ambazo watu wanaweza kaja kujichanga pia.
Umeona? Ni kweli kabisa unachosema, na kama tulivyotangulia kusema ukiziangalia au ukizitaja hizi milioni 600 ni nyingi, lakini inapokuja kwenye matumizi bado hazitoshi. Mfano kama hizi hela milioni 600 na kule Amerika, Marekani, tayari hizi pesa sisi tunatakiwa tulipe tax.
Ndio.
Kuna tax ya mji wa California, pia kuna state pia nyingine tunatakiwa tulipe 37% zote zinatakiwa ziondoke. Katika hii 250 37% inatakiwa itoke na tayari ishakatwa. Kwa hiyo kiwango kitakachobaki ndio kiwango ambacho kitakuja kwetu sisi Ramadhani Brother, na tutagawa na watatu. Sisi Ramadhani Brother pamoja na mwalimu wetu pia na Tanzania pia napo. Kama wenyewe kuna mfumo wa tax threated ambao si Tanzania tupo katika mfumo huo, lakini pia tunalazimika tena tulipe tax hapo. Sasa hii kusema kweli itakuwa tu kule washachukua 37 na huku pia wakichukua 37 40. Kwa hiyo itakuwa tumefanya kazi serikali ya Amerika na tumefanya kazi serikali ya Tanzania. Kwa hiyo mwisho wa siku mikononi mwetu tutakuwa na nothing, na bado tuna ndoto ya kuweza kufika mbali. Kwa hiyo ndio maana tunaomba msaada, bado tunahitaji msaada. Sisi ni watu ambao wenye vipaji na ni watu ambao tuna uwezo mkubwa kwa tunatumia fani yetu, lakini tunahitaji msaada. Kwa hiyo ni pesa utaziona ni nyingi, lakini mwisho wa siku katika mikono yetu ni chache sana.
Bwana bwana, pesa ni nyingi lakini mikononi ni chache.
Umeona mambo yanakoshazi.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimeweza ku Yes.
Eh?
Naweza nikaongezea kidogo.
Okay, tukusikie.
Ndio.
Mimi naomba nizungumzie sana katika swala la hizo pesa kwa sababu ujue kuna kipindi hapa kulikuwa mgumzo kwenye mtandao. Kila mtu anaacha kuongelea kwamba Ramadhani Brothers washangilia au labda ibi Tanzania, kwamba dunia nzima sio Tanzania ishangilie ushindi ambao tumeupata kwa sababu ni ushindi wa dunia.
Yeah.
Sure.
Kwa hiyo Tanzania nzima ishangilie, lakini watu wana focus katika pesa ambayo tumezipata. Lakini watu wakubwa, kuna watu ambao waelewa kabisa, ambao wanaelewa kwamba zile pesa wamezipata, lakini ni sana kusema hawana pesa.
Na sio ushindi.
Oh sorry. Ni sana kusema hawana pesa. Umeona? Lakini sasa katika media kulikuwa balaa, kila mtu wao wanadiscuss kuhusu pesa, lakini wanadiscuss zile challenge mpaka sisi tumefikia ushindi, mpaka tumetoa ushindi.
Mlizopitia.
Kwa sababu kwa kweli tumepitia mengi mpaka tumeshinda. Kuna mambo kwa kweli yani tulijinyima mpaka kulala.
Da.
Watu tunakesha, tunafanya mazoezi usiku tu mchana. Umeona? Tunawaya asubuhi katika sehemu yetu ya mazoezi kuanzia saa 2 tunafanya mazoezi mpaka jioni, sometimes mpaka saa 1 usiku tunarudi nyumbani, kwa sababu ndo kazi yetu special. Hatuna kazi nyingine kwamba tuna mix kazi huku na huku, hapana. Ndio maana tumeamua kufocus na hili jambo kwamba ujue ukifocus na kitu kimoja lazima win.
Yeah.
Lakini asilimia nyingi wacheza sarakasi wengi wanakuwa na focus na mambo haya mawili, na ndio maana wanakuwa wanashindwa kufocus vizuri na nini na mchezo wa sarakasi. Kwa sisi tumeamua kwamba tunaacha kila kitu, kwa sababu pia tuna familia ambazo unapofanya mazoezi pale, kumbuka kwamba familia yako nyuma inakuangalia. Je, unaingiza nini pale unapofanya mazoezi?
Yeah, for sure.
Hamna chochote unachoingiza. So familia ipo nyuma inakutegemea wewe kwamba kupitia sarakasi ufanikiwe au utoboe kupitia sarakasi, alafu then pia nao watafanikiwa kupitia sarakasi ambayo unaifanya. Lakini sasa hilo swali, changamoto kama hizo, wengi sana Tanzania wana doubt kuhusu masuala ya pesa, lakini hawajui kwamba hizo pesa ni sana bure tu.
Noma sana.
Umeona?
Nakuelewa.
Yeah, kwa hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo Ramadhani Brothers mpaka tumefikia ushindi. Ibidi wa discuss kwamba je, hawa watu mpaka wamefikia hapa kwa sababu ni ushindi wa dunia. Wamechukua ushindi wa dunia. Changamoto gani ambazo wamekutana nazo? Kwa